يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام, leo tutaendelea katika yale mambo tuliyoyataja katika darsa zilizopita, ambayo mtu lazima awe na hamu na himma ya juu katika kufikia katika mambo hayo, na juhudi yake na bidii yake iwe ni kufikia katika malengo ya hayo ambayo kwamba yaliyotajwa. Jambo la kwanza tulitaja al-ibada, yani himma na hamu kubwa. Mwanadamu lazima afanye bidii katika kumwabudu Mola wake Allah tabaraka wa taala, kwani hilo Ndiyo lengo aliloletewa katika ulimwengu huu, na kufikia katika lengo la ubudia kwamba mwanadamu ni mtumwa wa Allah. Basi Allah tabaraka wa taala amemwekea ahadi ya viumbe kumtumikia yeye. Kwanza atakuwa na guarantee ya riziki yake kwa usahali, kisha vile vile atapata ulinzi na amani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili tulizungumzia ni al-istiqama, kulingana katika njia ya haki, na hilo ni jambo ambalo kwamba kaamrishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alingane katika njia ambayo kwamba ni ya sawa, njia iliyo ya haki. Na mu'min kila wakati anahakikisha asitoke katika mipaka aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala, kudumu kumwabudu yeye na kudumu katika kufuata njia yake Allah tabaraka wa taala. Ndiyo yule sahaba kamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nifundishe jambo au nielezee jambo ambalo kwamba sitomuuliza mtu yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kul, sema amantu billahi thumma istaqim, nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha na ulingane katika njia hiyo ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Istikama, jambo ambalo kwamba la kumfanya mtu kufuata njia ya haki kulingana katika usawa wa imani yake, ni jambo ambalo kwamba ni kubwa mno, lenye manufaa mengi, na himma na hamu lazima mwanadamu alitilie katika jambo hilo. Jambo lingine ambalo kwamba leo tutazungumzia vile vile insha Allah kwa uwezo wake Allah ni jambo la tatu ambalo ni jambo la elimu, na hilo ndilo lililohimizwa katika Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Adam alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala kawaamrisha malaika wamsujudie kwa ajili ya ilmu aliyomfundisha yeye Allah tabaraka wa taala, ambao elimu hiyo hawakupewa malaika, lakini kapewa Adam, na Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya elimu hiyo kawaamrisha malaika wamsujudie Adam kwa ajili ya ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo tutarudi katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya zenye kuhimiza katika jambo zima hili la elimu na hadithi na baadhi ya mifano ya wema waliotangulia, juhudi yao na bidii yao waliokuwa nayo katika elimu. Elimu ni bahari, kama alivyosema al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah, elimu ni bahari isiyokuwa na mpaka, kila mtu anaogelea kiasi chake yeye, na wengine wakatiliwa taufiki na elimu yao ikawa na baraka na manufaa na ikanufaisha watu, na wengine ikawa haikupatikana taufiki hiyo, na hiyo ni fadhila yake Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah humkundulia amtakaye yeye na ambaye hamtaki hamkundulii akamkadiria. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika fadhila zake. Miongoni katika kupata kheri ni kuziomba fadhila za Mwenyezi Mungu kwa kudumu katika kuikariri ya dhal jalal wal ikram. Yeye Allah ni mtukufu mkarimu zaidi, atupe zile fadhila zake yeye Allah tabaraka wa taala. Shekhe mwenye kitabu asema, akielezea katika fadhila za ilmu na utukufu wake, katika aya aliyoanza nayo akisema, kul, waambie ewe Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna, je, wanalingana wale ambao kwamba wenye kujua, wenye elimu, waliopatiwa ilmu na Allah tabaraka wa taala, walladhina la ya'lamun, na wale ambao kwamba hawajui, wanalingana wale wenye kujua na ambao hawajui? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wale wenye kuzingatia ni wale ambao kwamba wenye akili. Hawawezi kulingana ambao kwamba wenye kujua na wale ambao kwamba wasiojua.
Aliyejua yuko mbele, aliyefungukiwa akapewa elimu yuko mbele, na yule ambaye hakufungukiwa kupewa elimu bado atabakia nyuma. Huyu mmoja yuko katika nuru, mwangaza, na mwingine ambaye hajui yuko katika kiza. Yaani hawa ni watu wawili tofauti, anayejua na asiyejua hawawezi kuwa sawa. Kama mfano wa giza na mwangaza haziwezi kuwa sawa. Kisha katika aya ya pili, aya hii katika Suratu Zumar aya 9, na aya ya pili aliyoitaja katika Suratul Mujadala aya ya 11, asema Allah tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, hakika Allah tabaraka wa taala anawainua daraja wale walioamini miongoni mwenu. Watu wenye imani mbele ya Allah tabaraka wa taala daraja yao ni kubwa, kwa sababu wao wamemwamini Allah. Walladhina utul ilma darajati, na wale ambao kwamba waliopewa elimu daraja zao ni nyingi zaidi kuliko wale walioamini. Asema warifa'atu darajati yadullu ala adhimi alfadli, na mtu kupandishwa daraja inaonesha wazi utukufu na fadhila za lile jambo ambalo kwamba limempelekea akapandishwa daraja yake. Nao daraja ya elimu ni daraja ya juu kabisa katika mtu kupandishiwa cheo na Allah tabaraka wa taala. Wayashmili, na vile vile inafungamanisha rifatul maanawiyya fi dunya, yani kupandishwa kimaana katika dunia hii, biului almanzila, kuwa katika cheo kikubwa. Mtu anapata utukufu katika dunia hii, mtu anapata fadhila, anakuwa katika nafasi nzuri katika dunia. Wale wenye elimu ndio wenye nafasi waliopewa, japo wachache labda pengine wakawa wamewadharau, wakawaona hawana kitu, labda pengine hasa katika elimu ya kisheria, lakini Allah tabaraka wa taala anawapatia cheo na anawainua wale ambao kwamba wao waliopatiwa elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na elimu, na wanapandishwa daraja ya kihisia al-akhira, huko akhera, biulwi almanzila, kwa kupewa daraja ya juu kabisa, fil jannati, katika pepo. Sheikh anatuelezea haya ikiwa ni maelezo yaliyokuja katika Fathul Bari sharhi Sahihi al-Bukhari ya Ibn Hajar al-Asqalani, kwamba waliopewa elimu, waliokuwa na elimu wanapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na vile vile kesho akhira mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa mimma yadullu ala fadli al-ilm, na katika yenye kuonesha juu ya fadhila na utukufu wa elimu, wujubul istizadat minhu, ni kuwajibika kuomba ziada na kuzidisha jambo la elimu. Allah tabaraka wa taala kamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qul rabbi zidni ilma, sema ewe Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa taala, lam ya'mur nabiyya, hakumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam bitalbil izdiyad, katika kutaka ziada, jambo la ziada, min shay'in, katika kitu chochote, illa min ilmu, isipokuwa katika elimu. Katika elimu ameamrishwa aombe ziada, lakini si katika mambo mengine. Mambo mengine ya kidunia, leo atapata ziada na kesho atapungukiwa, au sio? Na akikosa hapa na atapata na pengine, lakini elimu kuomba ziada ni bora. Mtu mwenye elimu basi aweza yani akafanya mambo mazuri na akajikurubisha zaidi karibu na nani? Na Allah tabaraka wa taala, kuliko asiyekuwa na elimu, kuliko asiyekuwa na elimu. Asiyekuwa na elimu hawezi, yani atafikia pahali hataona kwa macho yake mawili kitu ambacho kwamba mwanachuoni anachokiona na kitu anachokijua mwanachuoni, mtu mjuzi. Kwa hivyo ziada fil ilm, tumeamrishwa tuombe ziada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, yani tuzidishe na tumuombe Allah atupe ziada. Wal muradu bil ilmi huna al ilmu shar'i, na makusudio ya elimu yaliyotajwa hapa katika aya hii Ni elimu ya kisheria. Maarifatul abdi rabbah subhana, ni kumjua mtu, kumjua Mola wake, mja kumjua Mola wake Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ikiwa utamjua Mola wako utamuabudu kwa utukufu na taadhima, kinyume cha mtu mjinga ambaye kwamba hamjui. Wa maarifatu ma yajibu ala almukallaf, na vile vile inampatia mtu kujua aliyokalifishwa na sheria, yale mambo ambayo ni ya wajibu, yale mambo yaliyomlazimu atayajua, kwa sababu yeye amesoma elimu ya kisheria. Lakini ikiwa hakusoma elimu ya kisheria, amesoma katika elimu nyingine ambazo kwamba hazimletei mafungamano na ukaribu karibu na yeye na Mwenyezi Mungu, itakuwa hilo halimsaidii mbele ya Mwenyezi Mungu. Litamnufaisha katika mambo ya kidunia, katika maslahi ya kidunia atapata faida, lakini lile ya kumkurubisha zaidi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu ya kisheria yenye kumfanya mtu akamjua Mola wake Allah Tabaraka wa Ta'ala na kujua yale aliyokalifishwa nayo, min amri dinihi, katika mambo ya dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake, wa muamalatihi, na katika muamala, namna ya kuamiliana na watu atajua. Lakini ikiwa maskini hakuwa yeye ni mwenye kupata elimu ya kisheria ya kumjua Mola wake, atakuwa mengi katika fadhila zitamponyoka, nyingi katika fadhila zitamponyoka. Ramadhani itakuja, watu watafanya bidii, watu watajihimiza katika ibada, maskini yeye hajui kama kuna fadhila, yeye aona ni kujizuia njaa, yeye aona ni kuswali kawaida, akosa fadhila ambazo watu wanazipata wale wenye kujua yale yaliyowajibika katika kisheria. Watu wanazipata, watu wanazikimbilia wale wenye kujua. Hata wengine wamejiepusha na mambo ya kidunia kwa ajili ya tu kuhakikisha Ramadhani isitoke mpaka yeye azipate fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni miongoni mwa walioachwa huru na moto. Lakini wengine hata habari hawana. Anamaliza usiku wake kwa kukesha, na amalize kwa kukesha katika mambo ya upuzi, na mchana wake katika kulala, akiona kwamba time ya kufungua imefika, ndio inakuwa time ya kuamka. Swala za faradhi zimempita, nafasi ya kusoma Qur'ani imempita, na nyingi katika faida alizokuwa atakikana azipate amezikosa, hajui, kwa sababu amekosa elimu ya kisheria. Kukosa elimu ya kisheria ni hasara, ni hasara kuliko mengine. Na ndiyo hilo aliloambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aombe katika ziada ili azidishiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipigia mfano yani ya ile elimu kwamba ina fadhila zake na ina umuhimu wake na daraja zake, Allah tabaraka wa Taala anatupigia mfano wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kisa maarufu katika Suratul Kahfi ambacho kwamba ndani yake wanavyuoni wametoa faida nyingi kutokamana na kisa hicho, na wamefanya istinbat, wametoa mengi yaliyo mazuri katika ahkamu na qawaid ambazo na faida zilizomo ndani ya kisa hicho. Yani Nabii Musa kama ilivyokuja elezewa hadithi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Qur'ani, Allah akatuelezea kawahutubia Bani Israil mpaka Bani Israili wakamuuliza kwa maneno mazuri yenye kuathiri mengi tu, je, kuna mtu katika ulimwengu huu ambaye ana elimu kukuliko wewe? Akaambia sidhani kama yuko mtu kama mimi. Yeye hajui, au sio? Hawezi kujua kila kitu isipokuwa alofunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala akamwamrisha asafiri, aelekee, ende akakutane na mja katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Khidri. Sio safari iliyokuwa ndefu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akasafiri katika safari hiyo ambayo kwamba mpaka mwisho amwambia Yusha ibn Nun, laqad laqina min safarina hadha nasab, hakika tunchoka sana, hakika tumechoka sana, yani tunkwenda mpaka hapa tulipofika tumechoka bwana. Na yeye aliamua, alimwambia pale mwanzo kwambia sisi tutaendelea kwenda Hata mpaka tufikie katika Majma' al-Bahraini, au ule mfuko ufanyeje, upotee, au sio? Ndivyo alivyomwelezea, ama ule uende ule mfuko. Asema Al-Imam Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake, katika faida ya kisa hichi aelezea katika yale yaliyoelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi hadhihi alqissa min fawaid wal ahkam wal qawaid shay'un kathir. Katika kisa hichi kina faida na hukumu nyingi na misingi mingi, yani ambayo kwamba mtu atakikana awe ni mwenye kutanabahi na kuzingatia. Basi akataja miongoni mwake faida hizo, mashtamalat alayhi qissatun min fadilati alilmi, ni iliyofungamanisha katika kisa hiki fadhila za elimu, yani fadhila za elimu ambao kwamba ni ilmu tukufu ya kisheria, na wa mashru'iyati rahlatin fi talabihi, na vile vile kuamrishwa kwamba ni amri mtu kusafiri kwa ajili ya kutafuta nini? Kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa nini anaeleza hayo? Sheikh asema wa annahu ahammu al-umur, ni katika mambo ambayo kwamba ni anaelezea ni katika mashru'iyati rahla fi talabi, wa annahu ahammu al-umur, kwa sababu ni katika mambo yaliyo yani mambo muhimu kabisa. Fa inna Musa, kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wassalam rahala fi talabihi masafatun tawila, alisafiri katika kuitafuta hiyo elimu masafa marefu kabisa. Wataraka aliqamati inda bani Israil, na akawacha kukaa kwa Banu Israil kuwafundisha na kuwaongoza, bali akaamua safiri kwa ajili ya kuitafuta elimu ambayo kwamba ni elimu ya kisheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza. Wa minha, na miongoni mwa faida hizo asema albadaatu fil ilmi bil ahamu fal ahamu, kuanza katika elimu ya mambo muhimu ya muhimu, yale muhimu ya muhimu ya mwanzo. Kwanza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumjua Mwenyezi Mungu, baadaye kumjua Mwenyezi Mungu, kisha baada yake namna ya kumwabudu yeye. Ndio kule al-Imam Bukhari rahimahullah akatuwekea mlango ambao anasema babu al-ilmu kabla al-qawli wal amal, sio mlango ambao kwamba unazungumzia kuhusiana na elimu kabla ya kauli wa amal, kabla hujasema na kabla hujafanya. Kwanza ufanyeje? Usome, usije ukafanya vituko, ukafanya jambo lisilokuwa. Kwa hivyo kusoma kwanza kabla ya, kwa hivyo kuanza na elimu iliyo muhimu na muhimu zaidi, kujua, kumjua Allah tabaraka wa taala, aqida iliyo sahihi, wal imani, na kujua imani kuzidi kwake na kupungua kwake, sababu zinazozidisha imani na sababu zinazopunguza imani, kujua hayo. Kisha baada ya hapo fiqhul ibada, namna ya kujua kutekeleza ibada, kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shay'un bi shay, kitu kwa kitu, kidogo kidogo tu, usiwe na haraka, usitake kukata kutunda matunda kabla hayajafanyaje, hayajaiva, yawache yaive kwanza. Asema shekhe katika ulama wakati wa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim mwalimu wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wakati wakisoma wakisomeshwa wanafunzi wakihifadhi kwa siku, kila siku beiti tatu tatu, hakuna zaidi, aweza kuhifadhi zaidi ya hapo, lakini ngapi ngapi? Tatu tatu. Kwa nini? Ili wapate kila siku kuongeza kidogo na kuzifahamu, kuzihifadhi, kuzielewa maana yake, alafu wanasonga mbele kidogo kidogo, kwani mwenye kuchukua elimu yote kisha humtoka yote, kama wanavyotuelezea ulama. Kisha vile vile jambo lingine analotuelezea asema, wa minha, miongoni mwa faida, tawadhu alfadhil litaallum mimma huwa dunahu, yani kuwa na unyenyekevu kwa mtu aliye bora kuliko ambaye kwamba si bora kuliko yeye, sio? Hakuna shaka Nabii Musa na Al-Khidri aliye bora nani? Nani aliye bora baina Nabii Musa alayhi salatu wassalam na Al-Khidri? Ha? Musa alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu katika ulil azmi min ar-rusul. Na haya maneno ameyataja al-Imam Saadi katika tafsiri yake, ameyataja kwamba aelezea akisema, fa inna Musa Bila raibu afdalu min al-Khidr, kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni bora kuliko al-Khidr. Lakini pamoja na hivyo akawacha yote yale kwa ajili ya kuwatawadhu ya kuitafuta elimu. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Ambacho hukijui mfuate yule ambaye kwamba anachokijua. Hata kule katika riwaya kuna riwaya ya mdogo kuchukua kwa nani, mkubwa kuchukua kwa mdogo, sio? Inakubaliwa. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawacha yote hayo, akafunga safari ya taa kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri yake kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Hapa ndo wanavyuoni wanaelezea na kwamba jambo muhimu linalotakikana kwamba mashuria ya kusafiri kwa ajili ya jambo la kutafuta ilmu, na katika kila jambo la taa, jambo lenye maslahi ambayo kwamba yataleta maslahi yanayokubalika kidini na kidunia, inakubalika katika kufunga safari kwa ajili ya hilo. Kwa hivyo jambo hili na mengi yaliyotajwa katika kisa hiki, takriban ametaja faida nyingi Sheikh Saadi, lakini sitatosheka na hayo na mengine itakuja baadaye insha Allah, wakati mwingine Allah atakapoturuzuku nafasi. Kisha vile vile baada ya kuzisoma hizi baadhi ya aya, tumesoma tu aya mbili, tasoma katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia vile vile tupate faida katika jambo hili. Kwa hakika wanavyoni ulama hawakuwa na wakati wa kuupoteza, isipokuwa bidii yao kubwa ilikuwa ni katika kutafuta elimu. Wanaelezea katika tarehe ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amefungwa jela na iwasomesha kule jela. Baadhi ya wafungwa wakimaliza vifungo vyao hawataki kutoka, asema mimi bado nataka kusoma kwa Sheikh nipate faida zaidi, ile kuipata ile ladha ya elimu na kufahamu yaliyo ya wajibu. Asema katika hadithi iliyopokewa na Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema man yuridillahu bihi alkhaira, yoyote yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala kamtakia kheri, yufaqihuhu fi din, anamfahamisha katika dini, au sio? Anamfahamisha ufahamu, anamfungulia ufahamu katika dini. Falfiqhi fi dini min a'zami alkhairi alladhi yuwaffiqu Allahu ilayhi ibadi. Elimu ya dini hakika ni katika yani mtu kupatiwa nafasi ya yeye kuweza kufahamu dini ni katika jambo kheri kubwa ambazo kwamba amejaaliwa na Allah tabaraka wa taala. Hata Allah akakujalia ukaifahamu dini yako, hakika hilo ni jambo kubwa ambalo kwamba Allah amekupatia. Hakuna raha na jambo lililozuri kama hilo la kuijua elimu ya kujikurubisha karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu elimu kama anavyotuelezea katika faida zake, asema elimu yenye manufaa tuslihu al-aqaid, inamsahihishia mtu akida yake iliyo sahihi. Elimu iliyo na manufaa inamsahihishia mtu nini? Akida iliyo sahihi. Watu wana akida mbovu, utasikia wengine wakwambia Mungu pekee hatoshi, si ndio? Au pana mkono wa mtu. Akida mbovu ambazo si akida sahihi, bali tuamini na kukubali kwamba kila kitu haliwi wala halitokuwa isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Sasa elimu yenye manufaa ambayo yenye kumnufaisha mtu ni ile inaotengeza itikadi sahihi ya mtu. Kisha vile vile yenye kumtakasa, wa tazkiyatun nufusi, yenye kutakasa nafsi ya mtu ikamuondoa na amradhil qulub, nyoyo zina maradhi ya hikdi na hasad na ghilli, vifundo vya roho, uhasidi, kuoneana chuki, sio? Elimu inasafisha haya yote, yote yanaondoka yule aliyokusudia elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watuhadhibu al-akhlaq, na vile vile inatengeza tabia njema, tabia zilizo nzuri. Mwenye elimu hafanyi mambo kama mtu mjinga, upole wake tofauti. Akimwona mtu anamsalimia, anayemjua na asiyemjua, bali ukimwona ana bashasha, bali na furaha, sio? Anafurahi kwa sababu elimu yake imemfundisha katika hilo, na anaamini kila zuri analolifanya kwamba ni sadaka, kila analolifanya zuri ni sadaka. Kwa hivyo yeye tabia yake imetengezeka kwa sababu ya elimu ya manufaa. Kisha vile vile Wayakunu biha al-a'malu salihatu muthmira alkhairat, yani zinakuwa zile amali njema ambazo kwamba zenye kuzifanya kwa mtu mwenye elimu zenye kuzaa matunda ambayo kwamba matunda ya kheri. Hivyo anavyoelezea, walilmu huwa alanisu fil wahda, nao ni kiburudisho cha upweke. Mtu anapokuwa peke yake, basi akikumbuka alisoma kitu fulani, amesoma kitu fulani, katika ile hali alionayo akawa elimu yake inamkumbusha, labda sasa mtaje Mwenyezi Mungu, hebu sasa soma Qur'ani, hebu sasa sio lete istighfari. Hajioni mpweke. Kwa sababu ya nini? Elimu alionayo ambayo kwamba kapatiwa elimu ya kisheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna urahisi katika elimu, bali kuna mashaka na shida, kama hivi Nabii Musa alayhi salatu wassalam alivyosafiri na masahaba ridwanullahi alayhi, yani walikuwa kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye na mwenzake katika biashara wakibadilishana siku, sio leo utakwenda wewe kwa Mtume usikize hadithi za Mtume na mafundisho yake, na kesho anakwenda Umar. Huyu mmoja anashika biashara ya mwenzake, kazi ya mwenzake leo, na anafanya na kazi yake, na mwingine anakwenda kuchukua elimu, na mwingine hivyo hivyo. Si jambo ambalo kwamba ni rahisi katika kulitafuta, ni jambo ambalo kwamba ni zito, kama anavyoelielezea al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, asema katika maelezo yake, pamoja na shida yote niliyoipata ya kielimu katika kuitafuta, lakini ndiyo iliyokuwa ladha yangu na hamu yangu, ndiyo iliyokuwa ladha yangu na hamu yangu. Asema nilipokuwa natafuta hadithi, nimekwenda katika kutafuta hadithi na mimi niko mdogo, sina kitu nilichokuwa niko nacho zaidi ya mkate uliokuwa mkate mkavu. Nikitaka kula mpaka niende katika mto, kwa ule ukavu siwezi kula mkavu, na kunywa maji, kisha ndo nakula tonge la mkate wangu mkavu, na kunywa maji. Hivyo ndivyo alivyokuwa, lakini sikufikiria shida hiyo yote kwa ladha ya elimu niliyokuwa nayo, ile hamu na ladha ya ilmu niliyoipata, hata ile shida pia hata sijahisi kama ni shida, bali nahisi raha katika kulitafuta hilo. Anaelezea al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah. Kisha vile vile alielezea al-Imam Ibn Kathiri katika alipokuwa anaandika kitabu Jami'ul Masanid, aelezea sema anaandika kitabu hichi usiku na hali ya kuwa taa mara ya mwangaza unapungua, mara mwangaza unaongezeka, mpaka jicho langu moja likapofuka kwa sababu ya hii taa, na huku anaandika. Namna himma na hamu waliokuwa nayo katika kuitafuta elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio al-Imam Ibn Abdul Barri rahimahullahu aelezea katika maelezo yake mazuri kabisa kuhusiana na jambo la ilmu, pale kuelezea sisi wanafunzi ambao kwamba wenye kutafuta ilmu, asema waman talaba alilma lillahi, yoyote ambaye anataka elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlas, mtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi falkalilu yakfihi, elimu chache yaweza kumtosha ikiwa anatafuta kikweli kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman talabahu linnasi, na yoyote mwenye kutaka elimu akaitafuta kwa wingi kwa ajili ya watu, asema Ibn Abdul Barr, fahawaiju nnasu kathiratun, haja za watu ni nyingi, utazimaliza? Utazimaliza? Huwezi, eh? Mwenye kutafuta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yeye atakasnia yake baina ya yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amfungulie, yani amtakasie Allah katika kuitafuta, na atakapofanya hivyo Allah tabaraka wa taala ataitilia taufiki ilmu yake na ampatie matunda ya ilmu yake. Lakini kwa ajili ya haja za watu, asema Ibn Abdul Barr, fahawaiju nnasi kathira, haja za watu ni nyingi, utazimaliza? Huwezi, au sio? Takasa nia yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika baadhi ambayo kwamba aimmatul a'lam wanatuelezea katika hizo bidii na hamu ya kuitafuta ilmu. Miongoni mwa adabu ya kwanza ni al-ikhlasu lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake na alama ya kuonesha kwamba mtu ana ikhlas Ni alqiyamu bilwajib alshar'i fima yataallaka bi nasihatun, awe atasimama katika wajibu wake wa kisheria katika yanayofungamana na nasiha ya kisheria. Akitoa nasiha anatoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatoi kwa ajili ya jambo lingine lolote, jambo la wajibu. Wal amru bil ma'ruf, na akiamrisha jema anaamrisha kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Wan nahyu anil munkar, na vile vile kukataza maovu anakataza kwa ajili ya Allah. Wan naqdu, na vile vile kuvunja albina, yani kuvunja kitu ambacho kwamba kilichojengeka katika jambo ambalo kwamba lenye kuletea maslahi, yani nakusudia kwamba aondoshe katika nafsi yake, yani kuona kwamba mimi ndo najua zaidi, yani mimi ndo aondoe jambo hilo, asilijengee, ajue amefanya ni taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile achukie kuangalia watu, bughdhu nadhari an ridha nasi. Usije ukaona watu wakikuridhia sana ukaona wewe ndio umfanikiwa sana, Allah ametaka. Wewe wamfanyia Allah. Binadamu leo atakupenda, kesho atakuchukia. Leo atakusifu, kesho atakuponda. Kesho atakuponda. Wale wale waliokuwa wakikusifu kesho atafanyaje? Watakuponda. Kwa hivyo iwe ridha na radhi ziwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kwa ajili ya radhi zake, na hata watu wakichukia wewe uwe umemwangalia Allah Tabaraka wa Taala. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba anatuelezea katika mtu kuchunga lile ambalo kwamba ni la kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimama katika ulio wajibu wa kisheria katika inayofungamana na nasiha na katika kuamrisha mema na kukataza maovu na kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuchosheke na hayo insha Allah. Allah atutilie taufiki, tutakabalie insha Allah. Nadhania leo labda ndio itakuwa ni darasa yangu ya mwisho, nadhania hivyo pengine, ama itakuwa bado siku moja. Jumanne ijayo itakuwa 29 nadhania. Itakuwa 29, kwa hivyo taendelea insha Allah. Allah tuwafikie na tuweze kuendelea na yale ambayo kwamba Allah tujalie ilmu yenye manufaa na tuweke katika mizani ya hasanati zetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.